2 fungu la 12 inasema, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake.
Hubiri sasa. Umemaliza. Wahubiri watoto. Wewe si mhubiri mwenzi. Hubiri watoto.
Yesu ametuandikia watoto, sisi watoto wadogo,
Ndio. Ndio.
kwa ajili ya jina la Yesu.
Amina.
Nasemaje?
Amina. Ndio maana wakati ule Yesu watoto wadogo walipokuwa wakipita na watu wakawakemea, Yesu akawaambia mtoto mmoja akamuita, alafu akamwambia, aliye ndani ya aliye kama mtoto huyu ndiye atakayeurithi uzima wa nini? Kwani watoto walitubu dhambi pale? Anasema walishasamehewa. Kwa hiyo watoto mlishasamehewa. Na ndio maana Yesu alipokuwa akitembea watoto walimzunguka. Na ndio maana katika ibada hii nanyi mmemzunguka. Tunawaombea katika ibada, tambue kwamba Bwana ameshawasamehe dhambi zenu, na aliye kama ninyi ndiye atakayeweza kurithi uzima wa nini? Simpunge mkono watoto. Amina. Sasa waombee tena.
Watoto tufumbe macho tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa ulinzi wako mwema, umetenda toka asubuhi hadi masaa ya ibada hii, jina lako litukuzwe.
Ndio.
Sema tuko mbele zako sisi watoto wadogo, umetuambia dhambi zetu zimeshasamehewa, zidi kutusamehe Mungu. Naombea ibada hii iweze kuwa njema, masomo tutakayojifunza yaweze kutujenga. Niombe na shukrani kupitia jina la Yesu.
Amen. Asante. Baada ya kupata